Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakona, yeye ananenepa. Okay bana. Naitwa Charles Baba Kingunge, rais kijana wa Twanga Pepeta. Ara ndogo, rais wa bendi, sio ara kubwa.
Ndogo.
Twanga Pepeta, yes.
Safi sana. Umeweza kuwa kwenye game kwa muda mrefu, ume maintain. Nini siri ya kuweza ku maintain sio tu kwenye game lakini hata kwenye lifestyle? Yaani kulingana na muda ambao wewe umekuwa kwenye game, ukiangalia wengine wote kuna tunaitaga age go go ama miles zimepita sana.
Yeah. Yes.
Yaani hata mpaka kwenye muonekano wewe umeweza ku maintain vipi?
Yeah. Kikubwa kwanza mimi najipenda nafsi yangu, najipenda, napenda vitu vizuri, napenda kuwa katika mazingira ambayo yananipendeza, lakini pia najali sana mwili wangu kwa sababu ya kufanya mazoezi na kuacha vitu ambavyo havina muhimu, lakini pia najipumzisha sana.
Okay.
Yeah, najali muda wa kupumzika, la pia yaani natenga tu muda wangu wa kazi na muda wa kupumzika. Mara nyingi nakuwa niko nyumbani na kufanya mazoezi yangu basi.
Safi. Nimependa kwamba umetumia lugha ya najipenda, naipenda nafsi yangu, kwa sababu ili uweze kukaa sawa kwa ndani na nje lazima kwanza ujue kujipenda wewe mwenyewe.
Yes.
Ndio unaweza mambo mengine yote yakaenda vizuri kabisa tena bila kuwa na shida yoyote. Na mazoezi, ulaji, hivyo vyote vinaongozana, vinaendana pamoja, right?
Yes, yes, ni kweli.
Unapata muda gani wa kufanya mazoezi na ukiwa uko kazini muda mrefu?
Mara nyingi mimi nafanya kazi za usiku.
Okay.
Nafanya kazi za usiku maana naingia kazini kwangu katika bendi kuanzia saa 3 mpaka 9. Ina maana kwa kuwa nakaa mbali kidogo na mji, najipa muda mpaka 10, 12, 11 nakuwa niko nyumbani kwangu.
Okay.
Kwa hiyo muda huo nitakapofika nyumbani nitapumzika tu. Kwa hiyo ikifika saa 9 alasiri ndio naweza nikajiamsha nikakimbia kidogo, kwa sababu kule mji yetu bado mpya mpya Bunju kule.
Okay.
Naingia mitaani mbona nakimbia kimbia na kijimchango cha uongo na kweli nyumbani pale, vipushapo viwili vitatu. Basi ukitoka hapo unapiga maji, unavuta muda, unapiga zako maziwa yako fresh, unakula, muda wa kazi unafika.
Yaani naiangalia ratiba yako imekaa ina msimamo mzuri. Yaani ambayo ukiangalia hata kwa vijana wengine inawashinda.
Yeah.
Yaani wapo mjini wana muda, lakini hiyo wanasemaga lazima uwe na commitment za kutosha.
Ni ngumu. Yeah.
Yaani useme kwamba hii lazima iwe ni part ya maisha yangu.
Yes.
Ndio maana unaweza uka maintain kwa muda mrefu hivyo.
Yeah.
Lakini unaionaje challenge ya kukaa na kwenye industry ambayo pia imemilikiwa na vijana? Yaani uko kwenye mazingira ambayo unaona wengi pia ni vijana. Yaani wewe mwenyewe unawa entertain wengi pia vijana.
Yeah. Ni nzuri kwa sababu mimi sitakuwa mfano.
Yeah.
Mimi nakuwa mfano wala kuna kawaida.
Haina pressure sana.
Mimi pia nataka niwe mfano kwa wengine kwa sababu mimi kama katika sanaa yangu ukichukulia mfano, mimi nimeanza muziki zamani.
Yeah.
Nimekuta watu ambao pia walinishawishi kuingia kule kupenda sanaa yangu. Kwa hiyo na mimi najitahidi kuwa katika muonekano fulani ambao sitaki kuwa, yani kwa sababu muziki wa bendi tunachukulia muziki wa wazee. Sio kweli. Fally ni kijana.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo mimi napiga muziki wa bendi lakini muonekano wangu mimi najimix na vijana, yani hao vijana wadogo ndo napenda kufanya nao kazi.
Okay.
Na wakati mwingine pia napenda kujifunza kupitia wao.
Watu wengi huwa wanawaza kama wewe ni mtu wa kama unatokea pande za Kongo Kongo hivi, labda kwa mziki ambao unaufanya au umeweza ku maintain kuonekana mkali kwenye game hiyo, ni kweli?
Mimi mara nyingi napataga hizo comment za watu, bana, si na hivi na hivi.
Yeah.
Mimi ni Mtanzania halisi kwa baba na mama yangu. Mama yangu mimi ni Mkwere wa Chalinze, baba yangu mimi ni Sambaa wa Tanga, Korogwe sisi kwa Bunda ndo kwetu.
Oh,
Lakini napenda mimi mara nyingi ukija katika bendi yangu napenda kuimba mbaga vikopi kopi vya Kikongo. Ukiachilia hiyo, pia nilikuwa kiongozi wa bendi ambayo nilikuwa naongoza Wakongo wengi. Kwa maana pia nimejifunza na lugha ya Kikongo kidogo, naongea vyema kabisa.
ndio hiyo.
Kwa hiyo mara nyingi nikijichanganya vile na muonekano watu, huyu Mkongo wengi maskini ya Mungu.
Huyu ni mle mule huyo.
Mimi Charles Baba naitwa jina la kwetu kijiji kwa naita Mahimbo.
Hapa katikati tumeonaga umekuwa kwenye mitandao sana, kwenye vyombo vya habari, umekuwa na mahusiano ya hapa na pale na mastaa.
Umejifunza nini kupitia yale mahusiano ambayo wewe umewahi kuwa nayo na watu ambao tayari pia walikuwa na majina?
Katika maisha Tira, kuna vitu ambavyo tunajifunzaga kwa kitabia. Unaweza kuwa umezaliwa katika mazingira fulani labda ya dini sana, mazingira fulani ya heshima heshima, lakini unapokuja katika maisha haya kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, lakini kuna vya kushika au kuna vingine vya kuacha, kwa sababu sio lazima kile unachokikuta ukinani.
Yes. Utembee nacho.
Mimi sio utembee nacho. Mimi katika sanaa yangu niliamini pia kuweza kujikuza, kuonekana, lazima uwe kidogo katika naamini na mara nyingi hata vijana sio wadogo zetu sasa hivi wana trendisha vitu fulani hivi, wenyewe lazima trend.
Yes. Yes.
Kwa mimi nimejikuta lazima kufanya jambo uweze kuwepo.
Yaani lazima ufanye jambo ili uweze kuwepo.
Kwa maana mimi ilinikuta nilipotaka mahusiano kipindi fulani na dada yangu Wema, ilitokea tu pu, sikutegemea, lakini pia nilikuwa nataka pia nitoke pale nilipo niende sehemu nyingine. Kwa hiyo nilipokujaga magazeti yakaanza ile, oh, baba Wema hivi. Kwa hiyo vilikuwa vitu vinazunguka vile. Alafu mjini unaposemwa kwa mabaya vile, kuna mwingine hata kuingia katika mabaya aone huyu kweli yupo. Kwa hiyo unajikuta unapiga tu, yani zile unazipiga hatua zinakwenda zinakwenda zinakwenda, basi vile cheza baba huyu, cheza baba huyu, cheza baba na huyu, cheza baba.
Hatua zinakuwa zinaenda.
Kwa hiyo ndio hivyo vipo katika sanaa na kwa kuwa mimi ni mwanamuziki, sioni cha ajabu. Mimi nitakasirika kupata skendo ambayo itanichafua.
Yeah.
Lakini mahusiano, mimi ni mwanaume lijali. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na mtu hiyo si mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea hivyo nitasema acha liende na mimi nipenyeze kazi zangu.
Ni kitu gani kikubwa ambacho ulikipendaga kwake?
Kwa nani?
Kwa Wema.
Sister wangu ule sasa hivi.
Unajua mtu ukiwa na mtu kwenye mahusiano lazima utasema lakini yote yalitokea, ila kuna jambo fulani, labda mazungumzo, kazi, labda alikuwa anakupush sana kwenye kufanya kazi. Yaani ni kitu gani?
Dada yangu bwana yule,
Labda alikuwa anajua kukubembeleza, eh?
dada yangu yule bwana, mimi nazungumza kwa sababu vitu ni past.
Yes, yes, yes.
Alikuwa ni mtu ambaye yani ukiwa naye mara nyingi unakuwa una enjoy the way anavyodeka deka ile.
Kile kisauti chake.
Unajua kipindi hicho Wema wa moto sana. Yaani kipindi hicho ilikuwa ni moto, kwa hiyo vile sauti ile kudeka deka kwa lazima bwana anakera sometimes inabidi umvae.
Ukajikuta mtoto wewe wa kiume umekaa pale, mtoto wa Kitanga aliyefundwa kabisa, yani na adabu zake na heshima zake zote, kakaa pale.
Ndio hivyo. Sisi mimi wa kienyeji kabisa, kwa hiyo unajikuta pia sio watu wa Tanga lakini mimi kama mimi mshamba.
Mtu akikwambia yeye ni wa kienyeji, ina maana amefundwa, amefundishwa, yani amekalishwa na wazee kabisa. Na ndio maana basi unakuwa bado unaweza kumaintain, unaweza kukaa na watu vizuri we mwenyewe, yani shughuli zako zinaenda kwa mwelekeo mzuri, kwa sababu pia ya yale ambayo umeyabeba kutoka kwa wazee.
Yeah, of course, yeah.
Ndio maana mtu akikwambia wa kienyeji ujue huyo ni wa kukaa, yani ukae utulie tu. Ni nini kilikuja kikavuruga mahusiano yenu? Maana kuna wengine tu wanakwambia mimi bwana niliona tu yani hamna tena mwemko.
Ni baada alipata safari ya kwenda Marekani kwa dada yake. Kwa hiyo tulikuwa tunahangaika pamoja kufanya process za safari yake na nini. Kwa hiyo ilivyokuja ikawa imetiki, alivyoondoka tulikuwa mazima. Kwa hiyo na mimi sina siku sababu
Nawe sema ulikuwa wa moto pia ukaendelea zako.
mimi sikuja, unajua mtu anapoingia katika maisha yako mnakuwa kwa maelewano yenu, lakini pia anapokuwa mtu anajitoa tena, unajua kitu cha mahusiano kama mahusiano sio kitu cha kumshikia mtu fimbo ukasema why,
Yeah.
kwa nini tuachane? Kwa maana alivyoona kwamba ni muda umefika mwafaka wa yeye kuelewana na maisha mengine, na mimi nikasema kila la heri, hebu wewe si hii, mimi naingia hii.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa amani kabisa, na tena mshikaji wangu tukutana story nini, napenda na kwanza napenda kwa sababu unapokuwa mnaachana mtu sio vitu vya tena kwamba oh manuniana pita huku nipita huku, hapana.
Ikaenda hivyo.
Mshikaji tunaongea vizuri, tukutana hi hi.
Katika kazi zako, mahusiano ambayo umeshawahi kuwa nayo, umeshawahi kuumizwaga na mahusiano ambayo, yani any of your mahusiano ambayo umeshawahi kuwa nayo, kuna ambayo yameshawahi kukuumiza, yani ukasema ni mimi mtoto wa kiume, yani sijawahi kutegemeaga nitakuja kuumizwa hivi na mahusiano?
Ukiwa uumizwi na mahusiano maana hujawahi kupenda. Mimi yashanipitia, nishawahi kuumizwa. Sababu pia mimi katika maisha yangu nilioa,
Okay, hiyo pia tutakuja kuzungumzia ehe.
kwa maana unajikuta mnafanya process na mtu mpaka mnaingia katika ndoa. Ndoa ina maana mmekubaliana. Kwa hiyo nafikia wakati actually mimi mwanamke wangu alikuwa yuko vizuri kifedha. Alikuwa ni mtu ambaye ana hela, lakini pia alikuwa ana chawa wengi.
Ukiwa na hela lazima uwe na machawa.
Chawa wengi. Na mimi sio kama ndo kama kanikutoka puku, na mimi unajua hela zinaenda kwenye hela.
Yeah.